Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wa TV Afrika katika kipindi chetu cha kuangalia maisha ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Hadha huwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Huyu ndiye Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Ndugu yangu katika imani, ikiwa tunaendelea kuangalia maisha ya Abubakar radhiallahu anhu katika zama za ujahilia, ikawa watu hawa Quraysh, kwa sababu ni kabila ilikuwa kubwa zaidi, lakini walikuwa bendera yao ya kwenda vitani wanapoinua kwa ajili kwenda vita, hawezi kuinua bendera ile isipokuwa kwa idhini ya Banu Abdiddar. Wa idha ijtamau liamrin ibraman au naqsan la yakunu ijtimau illa bidarin nadwa. Lakini wanapotaka kufanya jambo lolote kwa mkusanyiko wao kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya chochote kinaamuliwa, hawawezi kukusanyika isipokuwa kwa nyumba hii ya Nadwa, nyumba iliyowekwa kwa ajili ya mikutano mbalimbali ya watu kushauriana. Wala yanfadhu illa biha, na hakuna chochote kinachotekelezwa isipokuwa kwa nyumba ile, kama vile ilivyokuwa ni zama za Makuraish katika jahilia. Wakanat libani Abdiddar, lakini ilikuwa katika nyumba hii ilikuwa ni ya familia Abdiddar ambao ilikuwa katika miongoni mwa kabila ya Makuraish. Ndugu yangu katika imani, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu tumesema mwanzo kwamba alikuwa amezaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwa miaka miwili na ashhur, na miezi kadhaa. Kisha Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ni mtu anapenda biashara sana, anafanya biashara, na hii inaonyesha kwamba maisha ya biashara sio maisha ambao inakatazwa katika sheria, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafahamu ama ufahamu ambao si sawa. Tunapoangalia mfumo wa maisha ya Abubakar radhiallahu anhu, tunaona kwamba alikuwa ni mtu ambao anafanya biashara, ni mtu ambao alikuwa na mali nyingi, kwa sababu dini hii ya Kiislamu haiwezi kuenda mbele isipokuwa kwa mtu kuwa na uwezo wake. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuna baadhi ya vitu vinahitajika ziwe na pesa, na tutakuja kutoa mifano mbalimbali kama kuna baadhi ya vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka na ikawa kuna shida nyingi sana, lakini Abubakar radhiallahu anhu na kina Uthman bin Affan na kina Abdurrahman bin Auf ndio walikuwa miongoni mwa waliosimama mbele kabisa katika kusaidia, kwa kuwa walikuwa ni watu wa kufanya biashara. Abubakar alizoea biashara akiwa ujahilia na kabla hajawa Muislamu, na baada ya kuwa Muislamu akawa anaendelea na biashara zake. Fahamu vyema ndugu yangu katika imani unayetutazama sasa kwamba Abubakar radhiallahu anhu alikwenda katika biashara zake na maisha yake wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, hayuko nyumbani, alikuwa ameenda katika shughuli zake, ikawa anatafuta maisha. Na huu ndio mfumo wa maisha ya masahaba, na huu ndio mfumo wa maisha ya Kiislamu. Haikatazwi mtu kufanya maisha katika kufanya biashara. Leo kutoa mfano mdogo kwamba hawa ni watu wema ambao wamepita. Leo tunasoma visa vyao, tunasoma mambo yao ya Kiislamu, vile walivyokuwa wakifanya katika Uislamu mpaka Uislamu umetufikia leo. Lakini leo utapata labda mtu ni shekhe au mtu labda ni imamu msikiti, anataka kuanzisha biashara yake ili aweze kunoga na kuweza kuishi maisha mazuri ya maisha ya ifa, maisha ambayo ni ya heshima, maisha ambayo haileti mambo ambayo ya aibu aibu mbele ya watu. Lakini unakuta kwamba kamati ya msikiti inakwenda kumkataza mtu yule kuweka biashara yake. Unakuta imam analipwa pengine pesa ambayo haiwezi kumtosheleza, yanaweza kuwa ni sababu yeye kutufanya ikhlas katika maisha yake. Kuna baadhi ya mambo anaogopa kuzungumza kwa kuwa hana uwezo. Anapozungumza kamati wanamwambia tutakufuta kazi. Kwa hivyo njia moja ya suluhisho ya kuweza kuondoa watu katika maisha haya ni watu kufanya maisha ya biashara au kufanya biashara. Mtu kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa mali kidogo aanze biashara yake polepole, kwa kuwa ni mfumo ya watu wema waliopita. Biashara ni maisha yako, unamiliki mwenyewe. Ukitaka kwenda safari unaenda mwenyewe, ukitaka kubaki nyumbani unabaki mwenyewe. Hakuna mtu ambao atakuja kukukontrol na kuweza kufanya hivi na hivi. Na ikawa maisha ya masahaba ni maisha ya biashara. Wanatoka Makka wanaenda Sham, wanatoka Makka wanaelekea Sham na kuenda kuleta buru, unga, na kuleta kamhu na ngano na zinginezo, na wanaleta kule katika hali ya kufanya biashara. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, biashara ni kitu muhimu sana, kwa kuwa ni mfumo ya watu waliopita, ni mfumo ya watu waliopita ambao ni wetu bora kuliko sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairun nas qarni, watu bora ni watu wangu, Sasa watu wake bora ambao ni masahaba hawa tayari washajitolea na kutuonyesha mfano bora kwamba walikuwa wanafanya biashara. Wala kuna siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza kufanya biashara kwa kuwa watachoka. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waongoze, wanakuwa ni wenye kuwa ni sababu ya kukandamiza maisha ya watu wengine, kwa sababu mtu anapoishi na haombi mtu ni heshima zaidi kuliko mtu kuomba. Na ndio masahaba hawa walikuwa na ifa, walikuwa na heshima zao, walikuwa ni watu ambao wanajinyima, watu ambao mtu ana njaa lakini anajinyima ili aishi katika maisha ambao ya heshima heshima. Na pia katika vile sifa za Abubakar radhiallahu anhu, Abubakar alikuwa ni mkweli, hana urongo kabisa katika maisha yake. Abubakar ni mkweli mpaka akaitwa Siddiq. Je, wewe maisha yako leo, watu wanaashiria maisha yako kwamba wewe ni mrongo. Kila mtu anasema fulani ni mrongo. Hata aje hapa akasema jamani kuna simba yuko pale nje, watu wanasema tu hakuna, kwa sababu ni mrongo. Kumbe urongo ni sifa mbovu sana. Abubakar radhiallahu anhu akakutana na adui wake ambao alikuwa miongoni mwa Quraysh anapoelekea kufanya haji hijra kule Habasha. Lakini huyu anamwambia rejea nyumbani kwako, kwa kuwa wewe ni mtu mzuri sana, tasduqul haditha, maneno yako ni kweli, na wewe ni mtu ambaye kwamba unafanya biashara sana, na yale biashara unayofanya hakuna anayeweza kuyafanya, kisha faida unayopata unatoa katika njia ya kheri, kisha faida unayopata unakuwa na ukarimu. Leo wafanya biashara wangapi ambao wanafanya maisha yao maisha mazuri kweli kweli, lakini mali yao ni yao tu, hawataki kusaidia watu wengine. Kuwa mfano kama Abubakar radhiallahu anhu, kuwa mfano kama huyu sahaba ambao amekuwa ni khalifa ya Waislamu radhiallahu anhu, anachuma mali nyingi sana lakini anatoa katika khairi. Huyu huyu Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ndiye alimwacha huru Bilali radhiallahu anhu wakati anadhibiwa na Umayya, anapigwa kweli kweli. Bilali anasema ahadun ahad, ndiye akawa akamnunua na akamwacha huru. Hii yote ilikuwa nini? Ni miongoni mwa sifa za Abubakar katika ujahilia, kwa sababu hapa Abubakar radhiallahu anhu hizi ni sifa ambazo kwamba alikuwa nazo zama za ujahilia na kabla ujahilia. Kwa sababu huyu mtu ambao anakuwa anamwambia Abubakar, anamfahamu Abubakar aliyekuwa naye wakati ule kabla hajawa Muislamu. Leo unaenda wapi? Anamwambia mimi naelekea kwenye ardhi ambao itanipa nafasi ya kumwabudu Mola wangu. Anamwambia hakika wewe ni mtu unasema ukweli, unafunganisha jamii yako, na pia vile vile mali unayopata unatoa katika khairi. Je, ndugu yangu katika imani, sifa hizi tunazo, tufanye bidii tuwe kama masahaba. Kuna mwanashairi anasema tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun, jifananisheni na watu wema kama hawa, hakika kujifananisha hata kama hamtokuwa mfano wao, hakika kujifananisha na wao ni falahun, ni kufaulu kabisa. Wewe kuwa kama Abubakar Siddiq, kuwa mkweli, funganisha jamaa, kuwa ni mtu ambaye kwamba unapofanya biashara faida unayopata saidia watu wengine, kuwa ni mtu utesi na ugomvi unapopatikana katika jamii, unakuwa ni mtu mwenye stari mbele katika kusaidia watu, kusuluhisha. Sio wewe unakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao tunasema mfano kama Waarabu wanavyosema musibatu qaumin inda qaumin fawaid, kama msiba ya watu kwa watu wengine ni faida. Wengine wanapokuwa labda hata nyumba ya mtu inachomeka, anapiga makofi na furaha. Anaona labda mwingine anabomia na jirani kwa sababu hajalipa pesa yake ya mwisho wa mwezi, yeye anapiga makofi na kuruka juu kuona raha. Kwa sababu ya nini? Musiba ya watu wengine kwa wengine ni furaha. Sio kama hivyo. Kuwa ni mtu ambaye kwamba unakuwa katika miongoni mwa hizi sifa, watu'in wala nawaib ad-dahri, unasaidia katika nawaib. Nawaib jamu naibatun wa hiya alhaditha, ni tukio linapotokea tukio lolote, wewe unakuwa ni miongoni mwa wenye kusaidia watu. Na hizi ni sifa pia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa nazo, alivyoelezewa na nani? Na Khadija radhiallahu anha, wakati amejiliwa na Jibril katika pango, akamwambia wewe unaunganisha ukoo, la tasilu rahim wa tasduqul haditha taksibu alma'duma wa tahmilu alkalla, unatoa mali yako kusaidia madhaifu na mayatima na wanyonge na kusaidia familia yako. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha kabisa kuweze kuteswa katika maisha ya duniani. Abubakar pia akapata sifa kama hizi na kurejea kuabudu Mola wake katika ardhi tukufu ya Makka na Uislamu kuendelea. Baada ya kuwa Makureishi wanapiga kweli kweli Waislamu, Abubakar haijapatikana hadithi yoyote wala kisa chochote kwamba aliteswa na mtu yoyote, kwa kuwa alikuwa anaeleweka katika ujahilia kwamba ni mkweli na sifa zote hizi tulizotaja kwamba ziko kwake. Ndugu yangu katika imani, mpaka hapo tunafikia katika kipindi chetu. Tumeomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik tuweze kuendelea siku zingine.
Jazakumullahu khair wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.